Wenzetu tumekutana na Yesu yupi? Hatuoni mabadiliko, mambo yote yako pale pale. Bado ni tapeli, bado ni mzinzi kwa kwenda mbele, bado ni mwasherati kwa kwenda mbele, bado na vimada havihesabiki. Unakuja kanisani unalembwa na macho ha, ele. Wakati vimada havihesabiki, una vitu vya ajabu ajabu. Wengine wanaimba na kwenye kwaya wako wawili wawili, halafu unalembwa macho kama degedege, kama unakufa kesho. Kumbe lizinzi mkubwa, mwasherati mkubwa, watu wanakuona wa maana. Wewe ndio tunauliza, Yesu uliye naye ndiye au tumtarajie mwingine? Kwa sababu kama ndiye, binti, unachukuaje pesa za watu hovyo hovyo? Kwa kijana huyu nitaolewa na wewe, unachukua hela, anakutunza. Elele. Unakutana mwingine, nitaolewa na wewe, unachukua hela, anakutunza. Kwa huyu helele, ewe umekuwa sakosi. Alafu nakutegemea Yesu na yupi? Nilisema siku moja, unasemaje kijana una Yesu kweli, alafu unawatapeli mabinti? Huyu nitakuoa kweli? Usinidanganye kweli. Na mabinti wengine akili zao zilivyo mbovu, yaani akitamkiwa tu nitakuoa pwete. Niliwaambia mbinu, mnakumbuka? Niliwaambia mbinu. Ukikutana na kijana tapeli kama hii, mbinu ni moja tu. Muulize, nilikwambia muulize mara tatu, unanipenda kweli? Nakuuliza mara ya pili, unanipenda? Nakuuliza mara ya tatu, serious? Na mimi nimekubali. Sawa. Jumapili mchungaji anakuita ofisini kule. Mchungaji anakuita ofisini. Kuna nini? Ndo tuende, sijui kuna nini. Unafika kwa mchungaji, ulikuwa sio mchungaji, ni mimi. Baba mchungaji, huyu anataka kunioa. Ndio tunataka tuanzishe uchumba, utuweke mikono, utuombee. Alafu na Jumapili ukatangaze kanisani kwamba mimi na huyu tunaanza uchumba. Kanisa watuombee. Kama lilikuwa tapeli, linaanzia kwenye ofisi ya mchungaji kujikanyaga. Oh, unajua umefanya haraka. Haraka ya wapi? Nilikuuliza mara tatu. Uko serious? Sasa shida na nyie mnajigeuza viwanja vya ndondo. Mnajigeuza viwanja vya mazoezi. Na ngoja nikwambie falsafa ya wanaume. Ukimkubali kirahisi, anajua wewe ni malaya, hukumkubali yeye peke yake, unawakubali na wengine. Ndio maana wengi mnatendwa, unabaki tu unalia, mimi alinitenda, alinitenda. Unamuuliza sasa shida gani? Kama alisema tu atakuoa akakuacha, kuna tatizo gani? Ingekuwa hivyo lakini sasa sema kuna tatizo gani? Anashindwa kusema ukweli kwamba amecheza ndondo. Sasa wewe ulijikubalije? Unachezeshaje uwanja wako timu ambazo hazijasajiliwa TFF?